Walichukuliwa kwa sababu walikuwa kwenye hii nani ya walikuwa kwenye ulinzi, tunasemaje, ulinzi shirikishi.
Ulinzi
Walikuwa wao wanajitoa kwenye ulinzi shirikishi, kwa hiyo ndo likatokea hilo tukio.
Naam.
Kwa hiyo maana yake wao walichukulia sheria mkononi au ilikuwaje?
Sasa kwenye sheria mkononi, unajua hii kitu huwa ni mtambuka pia, mwenyekiti.
Kwa namna ambavyo umeielewa hii.
Unaposema sheria mkononi ni jambo fulani mtambuka, kwa sababu yani sheria mkononi iko hivi: unapomkamata mtu katii kila kitu, lakini bado ukamwadhibu, hiyo ndo pengine umejichukulia sheria mkononi.
Yaani maanake najaribu kuelewa, sijaelewa. Sheria mkononi.
Lakini unapomkamata lakini akaleta pengine ule tunasema ushindani, ameshindwa kutii sheria zile bila shuruti.
Akaleta.
Manake huwa kuna kutumia nguvu, kama yeye anavyotumia nguvu na yule ambaye anataka
Na wewe inabidi utumie,
Na hiyo inabidi
anatumia
kwa sababu
nguvu
nguvu.
vinginevyo atakudhuru yule.
itumike.
Yes. Kwa hiyo inapotokea sasa mashindano ya namna hiyo, ukamzidi, mwisho siku ikapelekea pengine labda mpaka kifo, inaangaliwa tu tatizo lilitokea wapi. Sasa kama walichukuliwa wakapelekwa ndani mwezi mmoja, inawezekana pia labda pengine ilikuwa kwenye masuala ya uchunguzi na nini,
Kwenye masuala ya uchunguzi na nini?
Au pia kwa ajili ya usalama wao.
ile pressure na usalama wao. Kuna mambo mengi huwa yanatokea hapo.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kujaji moja kwa moja ni kwamba tu walichukuliwa wakaenda kufungwa ama wakapelekwa kwa namna kile ambacho kilitokea. Huwa wanachukuliwa kwa mambo mengi.
Mengi.
Sema hatujapata tu story nzuri ni kwamba ilikuwaje.
Kabisa.
Lakini mwisho wa siku wamekata tamaa. Wao wenyewe wananchi tu wenyewe wamekata tamaa. Viongozi wao pia
Wananchi au viongozi?
Wamekata tamaa
wamekata tamaa. Manake Michese inaishi kwa mazoea.
Maana huyu ni kiongozi. Tena katibu wa ulinzi.
kwamba
Kuna ulinzi.
Katibu wa ulinzi na usalama yeye pia amekata tamaa.
tunaishi tu.
Tamaa.
Alisema walianzisha yes, walisema walianzisha hiyo lakini hakukuwa na malipo, kwa hiyo vijana wakawa wanashindwa kuendelea.
Lakini cheo wako nacho bado.
Sasa kwa wewe kama kiongozi, kwa nafasi yako wewe kama kiongozi, unaitumiaje kuweza kushawishi kwamba bwana tumesha kuita wananchi, tunaenda bwana, tunaunda sasa group letu hili ambalo litatusaidia kwenye masuala ya ulinzi na usalama, lakini tunatakiwa labda hawa watu wanatakiwa labda mwisho wa siku wapate chochote kitu.
Chochote kitu.
Sasa tunafanyaje sisi kama wana Michese ili wao waweze kupata chochote kitu, kwa sababu wanatulinda sisi na mali zetu kwa muda huu ambao hakuna kituo hapa katika eneo letu.
Na mali zetu.
Maana sasa hilo ni jukumu lako wewe, lakini sasa kama katibu tena na makamu mwenyekiti hapa anaonekana kabisa yeye naye ameona ame give up.
Moja ya sifa ya kiongozi tunasema ni lazima awe mtu mbunifu. Unapokosa sifa ya kuwa mbunifu, inapotokea changamoto kidogo, kusolve hiyo changamoto huwa ni mtihani mzito, kwa sababu huwezi kufikiri kwa haraka hii changamoto ambayo imenijia niitatue katika namna ipi, kwa sababu tu ile sifa ya ubunifu inakuwa haipo kwako.
Ubunifu. Na itatua vipi?
Kwa hiyo uongozi peke yake hautoshi kama unakuwa hauna sifa ya kuwa mbunifu.
Ya ubunifu. Vinginevyo wote sasa mnakuwa mnaongozwa.
Yes, wote mnakuwa mko sawa sawa.
Sababu hawaoni chochote ambacho wewe umekuja nacho kama extra. Kwa sababu huwezi ukafanya mambo ukaacha aende tu. Kitu kama ulinzi na usalama ni muhimu kweli kweli. Kuna maeneo mengi yalikuwa ni korofi lakini yameshatokomezwa ni kwa sababu waliamua kuweza kutumia mbinu zao nyingine.
Kabisa
Kwa nini tutoke hapa na kwa nini pia tuendelee kuishi hapa?
Sisi hili hatuwezi kulibeba kulipeleka sehemu yoyote, bali tunalirudisha kwa viongozi pale, mwenyekiti na kamati yake kwa ujumla, kwa sababu liko ndani ya uwezo wao na liko chini yao, kuhakikisha kwamba eneo lao linakuwa katika hali ya ulinzi na usalama unakuwepo. Kwa hiyo ni wao wenyewe kwenye kamati kujua kwamba namna gani wanaweza wakaanzisha hizo ulinzi shirikishi kwa kushirikiana na wananchi wao ili kufanya eneo la Michese liwe na hali ya ulinzi na usalama.
Kabisa. Uzuri ni kwamba kwenye kila maeneo kuna hizi tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kuwepo kwa serikali za mitaa ni kupunguza pia mzigo mkubwa ambao unaweza unaelemea huku juu. Yaani sio kila kitu utegemee.
Yes.
Sasa kwa mfano ingekuwa kuna kata alafu una mtaa. Kuna yani alafu utegemee huduma kutokea tarafa au wilaya. Kwa ulinzi nao watoke wilayani. Wakati pale kuna mwenyekiti, kuna mtendaji yupo, kuna mtendaji wa kata, mtaa, lakini pia kuna mheshimiwa diwani, wananchi wake, na kuna idara nyingi tu ambazo ziko pale. Kwa hiyo zile kwa pamoja wakikaa wanaweza katengeneza jambo.